أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tunaingia moja kwa moja katika mada tumeandaa leo. Mada tumeandaa leo ambayo inasema kaifa tatrud aljini min albayt, vipi utamtoa jini nyumbani kwako? Kama nyumbani kwako unahisi pako jini anaishi, kuna jini anaishi hapo, utamtoaje? Ndio mada yetu ya leo. Kaifa tatrud aljin min albayt, vipi utamfukuza jini kama nyumbani kwako ukihisi kuna jini anaishi hapo, utamfukuzaje? Utamtoaje? Sikiliza. Walakin idha tayaqanat fi'lan anna fil bait jiniyan fatakunu bitariqati ikhrajihi kalatiya. Wanasema kwamba lakini kama utakuwa kuna yakini kama nyumba ya fulani pako jini, yakini, uone yakini, sio dhana. Mimi naona maka vile watu wengi sana leo nasikia mimi nikiwa nyumbani nasikia kitanda kinatikisika, mimi nilikuwa nyumbani nasikia kizunguzungu, mimi nilikuwa nyumbani. Hiyo sio tatizo, kitanda kutikisika au unasikia sikia vitu nyumbani sio dalili kwamba jina naishi hapa. Hiyo ni dalili mwili wako na matatizo. Ukisikia kizunguzungu ukiwa nyumbani kitanda kitatikisika au unaona nyumba inatikisika, hiyo ni tatizo la mwili wako, sio nyumba. So hiyo ni tatizo la mwili wako, sio nyumba. Sio tatizo la nyumba, bali ni mwili wako. Kusikia ukiwa nyumbani unasikia chumba kinazunguka au nyumba yako unasikia inazunguka au inatembea, au mwenyewe ukiwa unasikia kama vile unarushwa, unafanya nini, hiyo ni tatizo ya mwili wako, sio tatizo ya nyumba. Lakini utapokuwa kuna yakini kama hapa jini anaishi hapa, uko na yakini kama kuna jini anaishi hapa, basi uko na yakini Ya kwanza, tadhhab anta wa athnani ma'ak ila hadha albayt wataqul, anasema utaenda wewe na watu hao wawili, maana mnakuwa watatu, wewe na watu wengine hao wawili mnakuwa watatu katika hiyo nyumba hiyo. Mkifika katika hiyo nyumba utasema maneno, mmoja ndio anasema katika wale watatu, unashihidukum biahadi alladhi akhadhahu alaykum Suleiman an takhruju wa tarhalu min baitina unashihidukumullahu an takhruju wala tu'dhu ahadan tukarriru hadha thalathata ayyam. Maka unasema maneno na unasema maneno niwashahidisheni kwa ile ahadi ambayo mmeichukua Nabii Suleimani, mtoke muhame katika hii nyumba, ninawashahidisheni ahadi ambayo mmeichukua Nabii Suleimani, mtoke wala msimuudhi yoyote. Ayo unasema mnaenda siku tatu, mnasema leo na kesho na kesho yake, siku tatu mnakuwa mnaenda mnasema maneno karibu ile nyumba ambayo mnahisi kwa ile nyumba kuna nini? Kuna shetani wa kijini anaishi pale, ndio mnakuwa mnasema maneno. Leo mnasema kwa sauti kubwa, mmoja anasema kwa sauti kubwa, anasema hivyo haya maneno, inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna shetani anaishi pale atatoka inshallah. Njia nyingine ya pili ni hii, njia ya pili. Njia nyingine ya pili ni hii ambayo utaitumia. Idha stasharta baada dhalika bishaiin, na utapohisi baada hapo kuna chochote kingaliki, utapohisi kama kuna nana kama bado kuna naka vile yule chini hajatoka, sababu zile yale mambo nilikuwa naonaona, mako utakuona unaona nyoka tamaki inapotea, unaona maki vitu kama vile utakuona nyumbani kwako nyoka, hiyo nyoka sasa ukikimbiza unaona tamaki inapotea. Sasa unaona vitu kama vile hivyo, mfano kama vile hivyo ukiona kama vile hapana vile vitu ambavyo na unaona paka vile kila viona, ina maana kumbe shetani hajatoka. Unaona utapohisi tu bidhalika bishai'in fil baiti tahdhur ma fi ina wataqarrabu fak minhu wataqul. Anasema kwamba ukihisi basi kama ule shetani yale maneno nimesema kama vile hajatoka, basi utachukua chombo cha maji, maji mengi, chombo cha maji au ndoo mengi kidogo, jongeza mdomo wako katika hiyo ndoo, watakuna useme maneno, usome dua hii, Bismillah amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtana wa bi'izzati llahi allati la turam wa la tudam wa sultani llahi almani' nahtaju biasma'ihi alhusna kullama a'idh min al-abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jinni wa min sharri kulli mu'lin wa musir wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yumakkinu bin-nahari wa yumakkinu bil-layli wa yakhruj bin-nahari wa sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa sharri ma khalaqa wa dhara wa bara wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblis wa junudahu wa min sharri kulla daban anta akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima ista'adha bih Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad min sharri ma khalaq wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblis wa junudahu wa min sharri ma yanbaghi. Hiyo ndio dua ambayo unaisoma, nairejea tena dua, nairejea mara mbili inshallah. Maana yake ukihisi katika hii nyumba Kama pangaliki chochote, na kama vile yale maneno ambayo nitamka ule shetani hajaondoka, ukihisi kama pangaliki chochote, chukua chombo cha maji au ndoo ya maji, chongeza mdomo wako hapo, useme maneno hiyo, bismillah amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtana wa bi'izati llahi allati la turam wa la tudam wa sultani llahi almani' nahtaj wa biasma'ihi alhusna kullama a'idh min abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jin wa min sharri kulli mu'lin wa musir wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yumakkin bin-nahari wa yumakkin bil-layli wa yakhruju bin-nahari wa sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudahu wa min sharri kulli dabba anta akhidh min asiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim a'udhu bima ista'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudahu wa min sharri ma yanbaghi. Unasoma, ukimaliza haya maneno hii ndio kuisoma, utamalizia a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim was-saffati saffa fazzajirati zajran fattaliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana samaa ad-dunya bizinatin lil kawakib wa hifdha min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhura wa lahum adhabu wasib illa man khatifa al-khatifata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Unasomea, unamalizia na hii sura Swafati ndio unasoma katika maji. Thumma tattabi bihadha alma jawanib ad-dar wa tad'a minhu fi kulli janibi min jawanibiha fayakhrujuna biidhnillahi ta'ala faha huwa al-ilaji baina yadayka wa ma alayka illa an takhlisa aniyan athna ad-du'a wa tastainu bi rabbil ardi was samaa. Anasema kwamba hiyo ndio baada ya kusomea hii dua na hii sura, maana hii aya, ukimaliza kusoma katika maji, chukua saa maji ya mimine pembezoni ya nyumba, ya mimine pembezoni ya nyumba, hayo maji ya mimine, uyamimina mine pote pembezoni ya nyumba, sehemu yote nyumba unamimina ndani na nje pote, uwani pote unamimina maji. Unaona? Hiyo ndio tiba iko mbele yako ambayo nimekupa. Cha muhimu tu takasa nia yako, wakati wa dua takasa nia yako, uwe na ikhlasi, mtegemee Allah. Mimi nafanya haya, atakaye muondoa shetani huyu ni Allah, sio mimi. Wewe unafuata sababu Allah. Kwa sababu nifanya muondoe shetani, mtoe katika nyumba hii, mtoe. Unafuata sababu. Kwa idhini Allah, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondoa. Una takasa nia yako, umtegemee Allah, Mola wa ardhi na mbingu, basi Allah atamuondoa. Mtegemee Allah. Usiende kuzikasika vichwa vya mbuzi, ukazika maerizi, ukazika nini, au jini kwa jini, ukaanza kumchinjia jini na kuchinjia, toka jini na kuchinjia, basi utoke. Hayo ni shirki, hayo siyafanyi. Tiba ni hizi ambazo tunakubaza halali, tumia tu iko hii dua na hii Qur'ani basi. Kwa idhini Allah, Allah kitaka ule shetani ataondoka kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo mada yetu ambayo tumeandaa leo, vipi utamkimbiza shetani akiwa kunyumba ya fulani. Kama utakuwa kuna yakini hapa kweli kuna jini kwa matokeo, kwa vitu fulani anaonekana, labda kitu fulani kinaonekana kwake, kitu fulani kinaonekana katika ile nyumba, vitu kama vile hivyo, basi utatumia njia inshallah, kwa idhini yake Allah atatoka shetani yule. Basi tunaishi hapo inshallah. Allah ajalie ateke taifa wetu haya ambayo tumetekeleza tumeyasema hapa, na atuepushe na sheitani. Wa iyaka wa iyaka an tatruk hadha alhadi wa tatlubu dalalati as-sihri wal-kuhani fa fiha ash-shifa wal-bala. Wa sa'ala Allahu ayajalana bihi am al-musta'inina wa alayhi mutawakkilina Bisultanihi almu'tasimina. Basi tunamaliza hapo Islamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.